Tangaza kama mkoa wa Dar es Salaam ya watu kuja kuchanja kwa hiari siku ya Jumapili leo kuanzia saa 2 asubuhi, na kwa watu walivyo wengi, maana yake zoezi hili litaenda mpaka jioni. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi hili limefanikiwa na ni matokeo ya maombi mbalimbali ambayo tumeyapata kwa wananchi, kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao, wako maofisini, wana biashara zao, wana shughuli za kufanya mchana, kwa hiyo wanashindwa kuwahi kila siku kwenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kuchanja. Lakini pia ni kwamba kulikuwa na changamoto ya uchanjaji kwa maana ya kutanguliza makundi maalum ikiwemo watu ambao ni miaka 50 na kuendelea, wale ambao wana magonjwa ya nyemelezi. Kwa hiyo ikawa hatutoi fursa kwa watu wengine ambao wenye umri chini ya miaka 50 na kushuka chini. Kwa hiyo tuliona ni busara kwa changamoto hizo kwamba ugonjwa upo, maambukizi yanaendelea kuwepo na hatari ya kila mtu ipo. Pamoja na tahadhari tunazozichukua, tuliona busara sasa kutenga siku ya Jumapili ili watu waje wachanje kwa hiari katika eneo la wazi ambalo serikali tumetoa wahudumu wengi wa kutosha. Kama hapa tunachanja watu 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwitikio ndio kama huo, na tunafurahi na watu wamejitokeza, na niendelee kuhamasisha watu wengine waje kuchanja kwa hiari. Sasa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unakuja hapa unapata chanjo yako, chanjo iliyo salama, kuchukua tahadhari, kwa sababu pamoja na tahadhari zingine, chanjo pia inakupa angalau uhakika kwamba umechanja, na katika mapambano haya unakuwa na uhakika na afya yako. Mimi mwenyewe hapa kama mkuu wa mkoa nimechanja, katibu tawala wa mkoa amechanja, RMO amechanja, na tuko vizuri na tunaendelea na shughuli zetu. Sasa kutokana na hali hiyo ni kwamba wananchi ni wengi, na kwa takwimu ambazo zimeendelea katika vituo vingine mbali ya hapa, tayari naambiwa na RMO ni kwamba kwa leo kwa Dar es Salaam nzima sasa tumeshafikia 2880 ikiwepo na ya hapa. Kwa hiyo niseme tu zoezi hili litaendelea tena kesho, kwa sababu kuna watu bado wapo, na kama mnavyowaona wako juu hapo wanasubiri foleni. Kwa hiyo tutaendelea tena kesho, na watumishi RMO wasiondoke, kwa maana kesho asubuhi waendelee, maana wengine kwenye mitandao wanasema sasa kwa nini zoezi hili lisiendelee, maana wameenda kuwaambia ndugu zao. Tunao makundi mbalimbali, wapo watu wa bodaboda kwa umoja wao nao wameomba waje kuchanja. Kuna watu wa jogging wanao vikundi mbalimbali wameomba waje wachanje. Kuna madereva wa magari ya mikoani wanaotoka hapo, wanaotoa mizigo bandarini, nao wanaomba kuchanja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekubali maombi hayo na kwamba tunaruhusu na kesho muendelee. Baada ya kesho basi tutaendelea katika utaratibu mwingine wa kuchanja katika vituo, lakini pia na wilaya na zenyewe zitaweka utaratibu wa kila wilaya kuendelea kuchanja katika eneo la wazi la siku moja ya weekend. Kwa hiyo waitumie siku ya leo, mwitikio umekuwa mzuri na nyewe waandishi mmeona. Kwa hiyo na kesho wataendelea kuchanja. Niwashukuru watu wote waliofanikisha zoezi hili, wakiwemo wahudumu wa afya wamejitoa, wako hapa na kesho. Niwashukuru wadau wetu waliofanikisha shughuli zetu. Kama mnavyoona, tunao wenzetu wa NMB wameweza kutusaidia. Unaona gari lao linazunguka kuhamasisha watu, tuko nao hapa. Tunao CRDB benki, nao ni wadau wetu, nao wamejitokeza hapa, na taasisi nyingine zote ziko hapa, wanafanya kazi na serikali katika kuhamasisha watu waweze kupata.
Serikali tunaishukuru sana Wizara ya Afya, tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikiza kilio cha wananchi wengi na cha wana Dar es Salaam, na tumshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Gabriel Amos Makalla kwa kuonyesha kwamba amejali.
Na siku mbili zilizopita alitoa taarifa kwa umma kwamba sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanzisha utaratibu maalum, kwanza kuhabarisha umma kwamba sasa hivi tumeamua kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba mtu yoyote kuanzia umri wa miaka 18. Kwa kama wakati tunaanza zoezi kama ilikuwa kuna watu wanarudishwa kwa sababu mwongozo wa awali ulikuwa unasema naanzia miaka 45, sasa hivi ni wananchi wote kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo akija kwenye mabanda yetu anapata huduma ya chanjo, atasaidiwa kufanya booking, kuingiza taarifa kwenye mtandao wa simu yake. La msingi tu kwamba mtandao uwe angalau na bando kidogo. Lakini taarifa zitaingizwa na baadaye wataalamu watamsaidia kupata cheti ambacho ni cha kielektroniki. Wakati tunaanza hili zoezi, vyeti ilikuwa ni vikadi tu vya kawaida hivi, ambapo sasa uwezo ukaenda nchi za ambazo zina matakwa yao ili uingie, lazima uchanje, haviwezi vikakubalika. Ila kwa vyeti ambavyo vinatolewa sasa hivi hapa vina alama maalum za kiusalama, ikiwa ni pamoja na QR code, barcodes zile ambazo ukiskani ukienda sehemu yoyote ambayo matakwa ya hiyo nchi kuingia lazima uwe na hivi vyeti vya uchanjaji. Ukiskani vinatambua kabisa kwamba hiki cheti ni original au fake. Kwa hiyo vyeti ambavyo vinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na leo hii tunavitoa katika sehemu ya wazi hapa, ni vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa hiyo nchi ambazo mahitaji ni vyeti pia vya kuchanja, hivyo wasiwe na mashaka.
Naomba namba 341 mpaka 360.
Na nishukuru tu kwa wananchi ambao tumeona wakifika hakuna urasimu. Hapa unachanja, taarifa zako zote zinaingizwa, taarifa zinaingia kwenye mtandao pia.
Tuende moja kwa moja banda la mwisho kabisa.
Na wote ukiona wanaondoka na vile vyeti vyao venye barcodes.
Watu wanapotelea katikati hapa, kule banda la mwisho hakuna watu kabisa.
Kwa hiyo tumedhamiria kabisa kila anayechanja atambulike kimataifa kwamba amechanja, na sio tu kwamba atambulike locally kwa Tanzania kwa vile vyeti vya awali ambavyo vilikuwa vinatolewa.
Kwa hiyo watu 20, 341 mpaka 360. 341 mpaka 360. Nategemea kuona watu 20.
Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wana Dar es Salaam kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameelekeza pia,
Wapite hapo waende kule mwisho kabisa, tutakuwa tunaangalia wanapoenda, wanapotelea katikati.
wajitokeze kuja kuchanja. Chanjo ambayo tunatolewa hapa ni chanjo aina ya Janssen Janssen.
341 mpaka 360. Dr. Sibao, naomba unisaidie kuwaelekeza hao waelekee tenti la mwisho kabisa la Kinondoni.
Ni dozi moja tu, ni single shot tu, lakini nakupa kinga. Lakini pili, nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo zilikuwa zimeanza kuchanja, Marekani, Ulaya, tumeona sasa hivi takwimu zinatueleza wagonjwa wengi ambao wanalazwa hospitalini ni wale ambao hawajachanjwa.
341 mpaka 360. Naomba wapite hivi waende wote, waende hivi kule. Yule kaka aliyeshika soda sijui ya nini kule mwisho kabisa 360.
Wagonjwa wengi ambao wanalazwa wodi ya wagonjwa mahututi, wagonjwa wengi ambao wanafariki ni wale ambao hawajachanjwa.
341 mpaka 360. Kule mwisho hakuna watu kabisa. Naomba tuende kule tukapate huduma.
Kwa hiyo faida za kuchanja, moja, inakukinga, lakini pili, hata kama kwa wale wachache itatokea kama umepata maambukizi, yanakuwa ni ya kawaida mno, unaendelea na shughuli zako kama kawaida za uzalishaji wa mali.
341 mpaka 360. 341. Naomba DJ Mo Kinondoni nisaidie mtu awepo hapo awaite.
Kwa hiyo hizo ndio faida za kuchanja, tofauti na baadhi ya watu wanavyosema kwamba kama unachanja ukaugua, kwa nini tuchanje?
Wanakuja 341 mpaka 360. Tafadhali tuendelee kusogea tuje kule mwisho kabisa, banda la mwanzo au banda la mwisho kutokea
Hizo ni kauli za kihuni na hazina tija kisayansi, kwamba ukichanja kwanza na kukinga, lakini hata kama ikitokea wale wachache, asilimia chache umepata maambukizi, yanakuwa sio maambukizi ya kupelekea homa kali ya mapafu, haitasababisha uende kulazwa au kufariki kwa sababu ya COVID.
341 mpaka 300. Tunawapongeza sana mliofika kwa ajili ya kupata chanjo hii ya uviko, chanjo ambayo itatusaidia kutukinga na ugonjwa huu hatari ambao umekuwa ukisambaa duniani nzima kwa kasi.
Kwa hiyo mimi niendelee tu kuhamasisha kwamba hii chanjo ni salama kwa kweli. Na tumeona leo na nyinyi ni mashahidi kwamba wananchi wamekuwa wengi mno. Kumbe wananchi walikuwa wanasubiria fursa kama hizi.
Chanjo hii pia itatusaidia
Na sio fursa tu za chanjo, fursa za kuwaambia, za kuwapa taarifa sahihi.
kupata ugonjwa huu, lakini pia.
Ule wakati tunaanza tarehe 3 mpaka tarehe 10 tulikuwa tuko kwenye upande sana sana wa booking online. Lakini baadaye serikali ikaboresha sasa, ikaongeza upande wa pili wa kutoa vyeti sasa online, ndio hivi hapa. Kwa hiyo kabla ya pale ilikuwa tunatoa vile vyeti tarehe 3 mpaka tarehe 10, vile vyeti tu vikadi vya kawaida. Sasa taarifa za wale wote zilikuwa zinaingizwa pia kwenye register zote. Hakuna taarifa za mchanjaji ambazo zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi, wale wote ambao wamechanjwa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 10, taarifa zao zinaingizwa katika Excel sheet, spreadsheet katika format maalum.
Majina anaitwa Mursal Hassani Misanga, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Nimedamka asubuhi, niko hapa uwanja wa Uhuru kupata chanjo ambayo imehamasishwa na mkuu wa mkoa. Nimeitikia wito na kwa kweli nafarijika sana. Farijika kwa sababu mambo yamekwenda kama nilivyotarajia. Nimefika hapa saa 2 asubuhi na mpaka sasa hivi nimeshachanja saa 4 hii.
Utaratibu unaonaje?
Utaratibu ni mzuri.
Okay. Sasa nini?
Kwa hiyo napendekeza basi wigo utanuliwe. Namshukuru mkuu wa mkoa ni mbunifu, amebuni kwamba wananchi wajitokeze kuchanja katika maeneo kama haya. Ni wengi ambao wanakosa fursa kama hizi kwa kuhofia kwenda maeneo mengine ambayo wanaona kwamba watapoteza muda sana. Kwa hiyo bado kuna maeneo mengine katika halmashauri zetu.
Mimi kwa jina naitwa Shaaban Ali Chamui, nikiwa ni mratibu wa hijabu Tanzania ninayesimamia vazi la hijabu hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni mwalimu ninayesomesha elimu ya dini ya Kiislamu katika mashule mbalimbali hapa mkoani Dar es Salaam. Leo niko hapa katika uwanja wa Uhuru maarufu Shamba la Bibi kwa kufuata chanjo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19.
Niko hapa tangu asubuhi baada ya kuambiwa zoezi hili litaanza majira saa 2 asubuhi. Mimi nilikuja hapa mapema sana kabla ya saa 2 na nikapata namba yangu 45, 49, namba 49.
Na zoezi unalionaje kwa ujumla na nini ushauri wako?
Kifupi kuhusiana na zoezi, kwa ujumla zoezi liko vizuri, linakwenda vizuri. Najua kwamba kila kitu kina changamoto zake, lakini swala kubwa hapa ni kutambua kwamba kila kitu kina prosesi zake, zina utaratibu wake. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa na subira. Ni swala la kuwa na subira, lakini zoezi linakwenda vizuri. Kiwastani nasema linakwenda vizuri kwa sababu mimi mpaka dakika hii tayari nimekwisha kamilisha zoezi la chanjo ambalo lilichukua hata dakika 5. Kinachofuatia ni zile process za kupata cheti cha uthibitisho ya kuwa wewe umepata chanjo ya COVID-19.
Naitwa Bina Kapange, nimerudi tena toka Ilala, sasa hivi niko Mkuranga, njia ya kuelekea Nkwalia au kuelekea Kisii Juu. Nashughulika na matatizo mbalimbali ikiwemo mvuto wa mapenzi, yaani dawa za mapenzi, mvuto katika biashara, kusafisha nyota, kumtuliza mpenzi, kumhamisha mtu, kuzindika nyumba. Zindiko lenyewe unapolizindika inageuka moto au maji kwa mchawi au mtu mbaya yote anayekuja eneo la nyumba au la mji. Pia natoa kinga ya mwili na kutoa majini wabaya na matatizo mengine.